Yes, mtazamaji wa VOT Media, siku ya kwanza ya mwezi wa nane. Karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti tarehe mosi ya mwezi wa nane mwaka 2023, na yako mengi tutakuja kuyatazama hapa kupitia magazeti ya siku ya hivi leo. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff, mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Asante kwa kuwa na sisi, asante ukichagua pia VOT Media. Mara zote tumechangamka, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia ukisubscribe channel yetu ya VOT Media, turn on notification kuendelea kuzipata taarifa zetu kwa uzito kweli kweli. Tuanze na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa hapa imeandikwa nusu ya madaktari wafeli mtihani wao, nusu ya madaktari wafeli mtihani wao. Kati ya 640 waliofanya mtihani mwaka huu 366 waanguka, waibua hoja nane, baraza laweka msimamo. Kurasa wa pili gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Madaktari wamefeli, nusu ya madaktari wamefeli mitihani. Inakupa picha gani? Madaktari wamefeli. Moja kati ya habari kubwa kwenye gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ikiandikwa kwa uzito hapa, nasema uwezo wao darasani ni mdogo na ni lazima warudie mtihani ili wafaulu. Kazi wanayokwenda kufanya inahusu uhai wa binadamu. Huyu ni Dr. David Mzava, msajili baraza la madaktari akizungumza. Darasani madaktari wameonekana kutokuwa serious. Wanafeli, nusu ya madaktari wamefeli kwenye mtihani wa mwaka. Kwa hiyo inabidi warudie. Inawezekana inapaswa kurudia. Ikishindikana warudie tena, kwa sababu hapa nakwenda kudili na binadamu. Kama wanafeli mtihani, inawezekana pia ukafeli kwenye kuhakikisha kwamba binadamu anakuwa salama. Lakini habari nyingine hapa, Kinana Lissu wajibizana vikali, ukurasa wa 5 utaona hapa majibizano haya ya Kinana, katibu mkuu wa CCM na Lissu, yale majibizano unayapata kupitia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini waziri aonya siasa kuingilia utendaji wa TANESCO, ukurasa wa 3 unakuja na undani wa taarifa. Wakati pia waziri mkuu aagiza diaspora walinde heshima ya Tanzania nje, ukurasa wa 4 pia nao utakuja na undani wa taarifa kupitia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii unaandikwa habari za michezo na burudani. Mayele nitarudi Yanga. Fiston Kalala Mayele anasema nitarudi Yanga, aaga kwa uchungu akisimulia ilivyokuwa vigumu kuondoka huku akichambua usajili wa Yanga. Ameaga Fiston Kalala Mayele, anasema kwamba atarudi Yanga, Yanga ni nyumbani. Ni habari kubwa hapa. Lakini pia Robertinho apagawa na samba la nyota wake. Simba walikuwa kambini pale nchini Uturuki na wako njiani kurejea Tanzania. Robertinho apagawa na samba la nyota wake. Lakini pia kuna taarifa ya Chelsea ya puuza mkopo wa Lukaku. Ukurasa wa 22 unakuja na taarifa Chelsea ya puuza mkopo wa Lukaku, nyota wa kikosi cha Chelsea, Romelu Lukaku. Lakini Mwananchi Tanzania, habari kubwa leo Jumanne Agosti mosi, habari kubwa hapa ni taarifa majonzi, majonzi vilio, wanafunzi 11 wahofiwa kufa baada ya mitumbwi miwili waliokuwa wakisafiria kutoka kanisani kupigwa dhoruba. Shughuli za uokoaji za simama, wazazi manusura wasimulia. Majonzi vilio, gazeti Mwananchi Tanzania imeandikwa kwa uzito hapa. Lakini pia kuna taarifa ya mageuzi ya ibeba TANESCO, ufanisi mikakati yavutia wadau, Chalamila ampa mbinu Makamba. Lakini pia kuna taarifa kwamba Mchechu aahidi bodi za mashirika kuwa huru kama ilivyo TANESCO. Imeandikwa kwa uzito hapa, mageuzi ya ibeba TANESCO, miongoni mwa taarifa zinazopatikana gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini pia hijabu shuleni urithi mkubwa wa kukumbuka. Hijabu shuleni urithi mkubwa wa kukumbuka, ukurasa wa 8 gazeti Mwananchi litakuja na undani pia wa taarifa. Lakini gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa, hazina yataja mambo matatu mageuzi mashirika, bodi kupewa mamlaka kuyaendesha, TANESCO yaanika mikakati mafanikio.
Ukurasa wa 7 gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, undani wa taarifa utaopata. Lakini Kinana aonya wanaomtusi raisi, asema ni muungwana ila uvumilivu na mwisho. Kinana aonya wanaomtusi raisi, bila shaka ni upande wa upinzani wanaonekana kama wanamtusi rais, na imeandikwa kwa uzito hapa. Lakini Samia atoa pole kifo cha Sheikh Basale, ukurasa wa 7 na undani wa taarifa. Lakini watu 13 wafa wakitokea Badani, ukurasa wa 7 utakuja na undani wa taarifa. Lakini Habari Leo michezo, habari kubwa hapa imeandikwa Mayele nitarudi tena Yanga. Mayele nitarudi tena Yanga ni habari kubwa. Wakati wa Azam kuanza na ngao ya jamii, wana mechi dhidi ya Yanga. Wakati huo Try Again awapa zigo wachezaji Simba. Gazeti hili limeandika pia kwa uzito kupitia ukurasa wa nyuma. Lakini Uganda yang'ara netiboli ya dunia. Ukurasa wa 22 utapata taarifa kwa kina. Wakati mabondia wa Tanzania kusaka medali fedha siku ya hivi leo, ukurasa wa 23 utakupa undani zaidi pia wa taarifa. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa, Kinana atema nyongo, asisitiza maridhiano, aishukia Chadema kwa tuhuma lugha ya kejeli, dharau dhidi ya Rais Samia, aanika ilivyochukua ruzuku ubunge wa akina Mdee. Ukurasa wa 4 unakuja pia na undani wa taarifa. Lakini pia kasi ya Rais Samia ya wakuna wana diaspora, ukurasa wa 4 unakuja na undani wa taarifa, namna ambavyo wamekunwa huku na kasi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Waziri ampa kibano cha siku 15 mkandarasi, ukurasa wa 8 unakuja na undani wa taarifa. Wakati wa Januari tunaendelea kuiunga mkono TANESCO, ukurasa wa 4 pia utakuja na taarifa ya kina. Kampeni ya Mama Samia dhidi ya ukatili ilivyoanza kuzaa matunda, kurasa wa 10 wa 11 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, utapata undani wa taarifa. Wakati michezo katika gazeti hili Majira ukurasa wa nyuma hapa, Simba watuma salamu ligi kuu CAF, kikosi kimeiva 100%, Simba Day fulu burudani, imeandikwa kwa uzito hapa gazeti Majira upande wa michezo. Lakini uwanja wa Amani Zanzibar wakaguliwa, na pia habari kubwa ambayo imeandikwa kwenye upande wa michezo na burudani. Tukamilishe na gazeti mahususi hapa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, kuona kile ambacho kimeandikwa kupitia gazeti Mwanasport. Kata kiu yako ya michezo na burudani. Yanga pesa juu ya pesa ni habari ambayo imeandikwa kwa uzito na wachezaji wa Yanga wakionekana wakifanya mazoezi ya msimu unaokuja. Lakini pia kipa la Amerika linakuja, ya kwepa mitego ya Afrika, yaweka mkwanja wa maana mezani, imeandikwa pia kwa uzito hapa. Thank you. Idadi ya wachezaji waliotemwa Simba hadi sasa ikionekana na wachezaji 9 washapewa thank you, na gazeti Mwanasport linakuja na taarifa. Wakati huo pia kuna ratiba mechi za leo za kirafiki, PSG na International Milan saa 7 mchana, mechi ya kirafiki itafanyika. Asante sana kwa kuwa na sisi. Ili ni pitio la kurasa za magazeti. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Tembelea mitandao yetu pia ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @VOT_media. Lakini pia fika kwa Mama Sabrina Fashion kutoka Kaluta jijini Mwanza hapa kwa ajili ya kupata vile vitu vyote vya nyumbani. Hauna sababu ya kuwa mnyonge wakati Mama Sabrina Fashion yupo. Asante. Wala siku njema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.